بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, naendelea na mfululizo wa vipindi hivi tukiwa tunaangalia juu ya fani ya historia au tarehe, na tukiwa tunatazama juu ya harakati za Uislamu wakati wa Tanzania huru, tukiwa tumeangalia matukio kadhaa ambayo yalipelekea jumuiya iliyokuwepo ya East Africa Muslim Welfare Society kuvunjwa mwaka 1968 mwezi wa Desemba tarehe 20. Tumeangalia matukio yaliyokuwa yanapelekea kuanzishwa kwa jumuiya mpya ambayo ni BAKWATA, na tunaangalia mpaka pale ambapo mwaka 1982 ilipobadilisha shule zake zilizorithi kutoka kwenye jumuiya ya East Africa Muslim Welfare Society ya Kinondoni, Dar es Salaam na jumuiya ya Tanga na kuzifanya shule za kawaida kama zilivyokuwa awali. Katika juhudi hizo tuliona kwamba mwaka uliofuata, mwaka 1983, baada ya kuvunjwa kwa seminari za Kinondoni, Dar es Salaam na jumuiya Tanga, ilianzishwa seminari ya Masjidi Quba katika madarasa ya msikiti wa Masjidi Al Amin uliopo karibu na uwanja wa Taifa ilipo shule ya Kiislamu ya Temeke hivi leo. Palikuwa na madarasa matatu na ofisi iliyokodiwa kwa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa wakati ule. Mwaka 1984 shule hii ilihamia Kijitonyama ilipo Masjidi Quba ya leo, ikiwa na mikondo minne ya kidato cha kwanza na mikondo miwili ya kidato cha pili. Waislamu nchi nzima walifarijika na kuhamasika kutoa michango yao ya hali na mali katika kujenga na kuendeleza shule hii pekee ya sekondari ya Kiislamu iliyoendeshwa kwa lengo la kuandaa nguvu kazi ya kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii. Mwalimu Nyerere na serikali yake ya mfumo Katoliki hakuwa radhi kabisa na maendeleo haya ya Waislamu. Pamoja na kutekeleza masharti yote ya usajili, serikali ilikataa kuisajili shule hii kwa sharti kwamba lazima iandikishwe chini ya BAKWATA. Sharti hili lilikataliwa kwa hoja kuwa iweje seminari ya Masjidi Quba isajiliwe chini ya BAKWATA ambayo iliua seminari za Waislamu za Kinondoni na Jumuiya. Pamoja na kutosajiliwa, Waislamu walimiminika Masjidi Quba kuleta watoto wao wapate elimu na maadili ya Kiislamu. Mnamo mwaka 1985 serikali ilifanikiwa kupenyeza watu wake ndani ya warsha na kuzusha fitna iliyopelekea kutolewa kundini watendaji wakuu wa kituo, na ikawa ndiyo mwisho ya warsha na Masjidi Quba ile. Baada ya hapo kulitokea kuibuka kwa seminari nyingi za Kiislamu. Alipoingia madarakani rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi na kumuweka Kigoma Ali Malima kuwa waziri wake wa elimu, iligundulika kuwa hapakuwa na sheria yoyote ya Wizara ya Elimu inayowalazimisha Waislamu kusajili shule zao za Kiislamu ya seminari chini ya BAKWATA. Kumbe hayo yalikuwa ni matashi binafsi ya Mwalimu Nyerere Mkatoliki ili kudhibiti maendeleo ya Waislamu. Kinyume chake, Rais Mwinyi mwenyewe alikuwa akiwahimiza Waislamu kuanzisha shule zao na ikawa sababu ya kuanzishwa kwa Al-Haramain Islamic College mwaka 1986 chini ya BAKWATA. Miaka miwili iliyofuatia, 1989, ilianzishwa shule ya Ununio Boys Islamic High School na Kunduchi Girls Islamic High School chini ya Munadhamati Dawa, na mwaka 1992 ilianzishwa Ubungo Islamic High School chini ya Islamic Propagation Center ikifuatiwa na Mudio Islamic Seminary Kilinjiko Islamic Secondary School na nyingine nyingi ziliibuka. Mpaka hivi leo tuna shule za Kiislamu za msingi na sekondari zaidi ya 70, na takwimu za mwaka huu 2022 kuna shule za Kiislamu zaidi ya 130. Shule hizi zinajengwa na kuendeshwa na Waislamu wenyewe pamoja na uchumi duni na uhaba wa nguvu kazi walionayo. Hebu tuangalie pia kuanzishwa kwa vyuo vya ualimu na chuo kikuu. Sambamba na ujenzi wa shule za Kiislamu msingi na sekondari, pamekuwa na ujenzi wa vyuo vya ualimu vya Kiislamu vyenye lengo la kutoa walimu bora katika ngazi ya cheti na shahada, ambao pamoja na kufundisha elimu ya mazingira watafundisha pia maarifa ya Uislamu na kuwa walezi bora wa vijana wa Kiislamu. Al-Haramain Islamic Teachers College ndicho chuo cha kwanza kilichoanzishwa kwa msukumo wa Rais Mwinyi mwaka 1987. Chuo kilichofuatia ni Ubungo Islamic Teachers College mwaka 1998, kisha kikafuatia Kilinjiko Islamic Teachers College mwaka 2004. Viko vyuo vingine ambavyo vilianzishwa baada ya hapo. Chuo cha Ubungo na Kilinjiko pamoja na kutoa kozi za cheti na stashahada, vinaendesha pia kozi za muda mfupi kati ya miezi 6 mpaka 7 kwa lengo la kuandaa walimu wa kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika shule za awali, msingi na sekondari. Mwaka 2005 Waislamu walianzisha chuo kikuu cha Waislamu Morogoro katika majengo waliopewa na serikali ya Rais Benjamin Mkapa. Majengo haya yalikuwa ya chuo cha TANESCO. Chuo hiki kinatarajiwa kutoa masomo katika fani mbalimbali za elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo kwa lengo la kutoa wataalamu watakaokuwa nguvu kazi tarajiwa za kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika jamii. Chuo hiki kiko chini ya taasisi ya Muslim Development Foundation iliyoanzishwa na Waislamu kwa lengo la kusajili na kuendeleza chuo hiki. Ili Waislamu waweze kuhuisha Uislamu na kutoa mikononi mwao uongozi wa jamii, hawana budi kuwa wataalamu na nguvu kazi ya kutosha itakayoweza kuendesha kwa ufanisi kila sekta ya maisha ya binafsi na jamii. Kwa kujua hili, Waislamu wanaharakati kote nchini wanafanya jitihada za kuanzisha na kuendesha vituo vya elimu kwa njia ya mshikamano. Tuangalie mwaka 1962 kuanzishwa Baraza Kuu. Katika kipindi chote cha uongozi wa Mwalimu Nyerere na hasa baada ya kuvunjwa kwa East African Muslim Welfare Society na jumuiya nyingine za Waislamu, haikuruhusiwa kusajiliwa jumuiya au taasisi yoyote ya Kiislamu ila sharti ipate kibali cha BAKWATA na iwe chini ya BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA iliyofanya kazi ya kuhujumu Uislamu zaidi kuliko kuendeleza ilikuwa ndio jumuiya pekee ya Waislamu kwa kipindi cha miaka 16 kuanzia Desemba 15, 1969 ilipoanzishwa BAKWATA hadi 1985 alipong'atuka Mwalimu Nyerere. Rais Mwinyi alipoingia madarakani mwishoni mwa mwaka 1985, iligundulika kwa Waislamu kuwa hapakuwa na sheria yoyote ya nchi iliyoipa BAKWATA ukiritimba, bali ilikuwa ni sera binafsi ya Mwalimu Nyerere na kanisa lake. Baada ya Waislamu kugundua hili, kwa hamasa na hamu kubwa walianzisha utitiri wa jumuiya na taasisi za Kiislamu kwa kiasi kwamba hata misikiti ilisajiliwa kama taasisi ili kujitoa kwenye makucha ya BAKWATA. BAKWATA iliyolewa ukiritimba iliyodumu kwa miongo miwili haikuwa radhi kuona ule mfumuko wa jumuiya na taasisi za Kiislamu zilizosajiliwa kihalali na serikali bila kibali chake. Katika baraza la Idi al-Hajj la mwaka 1991 ambalo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi, Bwana Suleiman Hega alikuwa kaimu makamu mwenyekiti wa BAKWATA, aliilaumu serikali kwa nini imeruhusu kuwepo kwa vikundi vingi vya Kiislamu. Aidha, alitaka serikali ividhibiti vikundi hivyo. Wakati Bwana Hega analilia kubakishwa kwa ukiritimba wa BAKWATA, tayari serikali ishaingia kwenye sera ya vyama vingi vya siasa. Mheshimiwa Rais wakati wa kujibu risala hiyo alikataa suala la kudhibitiwa taasisi na jumuiya za Waislamu, kwani mchango wake katika kuleta maendeleo ya Waislamu ulikuwa mkubwa kuliko ule wa BAKWATA. Rais aliinasihi BAKWATA ikutanishe vikundi vyote vya Waislamu ili tofauti zilizopo zijadiliwe ili hatimaye upatikane umoja na mshikamano wa Waislamu unaohitajika na ulioamrishwa na Qur'ani sura ya Al-Imran aya 103. BAKWATA hawakutekeleza nasaha hizo, lakini walitokea wanaharakati wa Kiislamu waliotumia fursa ile na kuandaa mkutano ambao ulialikwa wawakilishi toka jumuiya na taasisi za Kiislamu nchini kote. Aidha, viongozi wa BAKWATA toka ngazi za wilaya hadi makao makuu Walialikwa. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kujadili namna ya kuifanya BAKWATA ifanye kazi kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu hapa nchini. Lakini wakati wa maandalizi ya mkutano huo yanaendelea, BAKWATA ilikuwa ikiendesha kampeni kujaribu kuwazuia Waislamu wasihudhurie mkutano huo. Hata hivyo, juhudi zao hazikuzaa matunda, kwani maelfu ya Waislamu walikutana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah siku ya Jumapili tarehe 15 Septemba mwaka 1991. Mkutano huo ambao ulifunguliwa na waziri katika ofisi ya Rais anayeshughulikia ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Mheshimiwa Abdurrahman Kinana, pamoja na mambo mengine, ulipitisha maazimio yafuatayo. Kwanza, kuwaondoa madarakani kaimu makamu mwenyekiti wa BAKWATA Bwana Suleiman Hega na kaimu katibu mkuu Bwana Rajab Kundia. Pili, kuteua kamati ya muda ambayo itasimamia shughuli za kila siku za BAKWATA makao makuu na kuandaa rasimu ya marekebisho ya katiba ya BAKWATA. Kuitekelezaji azimio la kuwaondoa Bwana Hega na Kundia lilikwama. Aidha, kwa vile mabwana hao hawakukubali kuachia ofisi, kamati ya muda iliyoundwa kusimamia shughuli za kila siku za baraza makao makuu haikuweza kufanya kazi. Hata hivyo, kamati iliendelea kuandaa rasimu ya marekebisho ya katiba ya BAKWATA. Zoezi hilo lilipokamilika, uliitishwa mkutano mkuu ambao ulifanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Pamoja na kupitishwa kwa rasimu ya katiba, Waislamu waliamua kuilitwaa BAKWATA kwa nguvu, ambapo ofisi za BAKWATA makao makuu, ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam na shule ya Haramaini ilizingirwa na kuzuia watendaji wa ofisi hizo kuingia. Ofisi hizo zilizingirwa kwa muda wa wiki moja hadi Rais Ali Hassan Mwinyi alipoingilia kati na kuzikutanisha pande mbili mnamo tarehe 11 Januari 1992. Viongozi wa BAKWATA na viongozi wa kamati teuli iliyowekwa na mkutano wa tarehe 15 Septemba 1991 walikubaliana mbele ya Rais Mwinyi kuwa zichaguliwe kamati za kusimamia uchaguzi toka ngazi ya chini hadi taifa, ambapo BAKWATA watatoa watu watano na kamati teule watu watano. Lengo lilikuwa ni kwamba endapo uchaguzi utasimamiwa vyema, watapatikana viongozi waadilifu wanaokubalika watakaosimamia maendeleo ya Uislamu na Waislamu. BAKWATA walivunja makubaliano yale kwa madai kuwa kauli ya aliyekuwa shehe mkuu wa BAKWATA Hemed bin Jumaa bin Hemed katika baraza la Idi kule Shinyanga kuwa Rais Mwinyi ameingilia kati kitu asichokijua asili yake na madhumuni yake. Akaeleza shehe mkuu huyo kuwa BAKWATA iliundwa na serikali ili kudhibiti na kuzuia uanzishwaji wa vikundi mbalimbali vya Kiislamu vitakavyoweza kufanya harakati za kuleta maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Katika baraza hilo, shehe mkuu alimsikitikia ndugu yake Shehe Mohamed Ali kuwa aliponzwa na vijana wa Washa aliowaingiza ndani ya BAKWATA ambao walikuwa na azma ya kusimamisha dola ya Kiislamu hapa nchini. Ikabidi alazimishwe kujiuzulu katibu mkuu na BAKWATA. Rais Mwinyi baada ya kugundua kuwa BAKWATA ni zimwi la watu, alizira na kujitoa katika usimamizi wa suluhu ile. Kufikia hapo, wale waliokuwa katika harakati za kuirekebisha BAKWATA wakaona waiache BAKWATA kama ilivyo na waanzishe baraza litakalokuwa mbadala, Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kwa kifupi Baraza Kuu. Baraza Kuu lilisajiliwa rasmi mwaka huo wa 1992. Pamoja na Baraza Kuu kupata tasjila, bado palikuwa na utata katika mchakato wa usajili wake. Aliyekuwa akifuatilia usajili ni bwana mmoja aliyejiingiza katika ile kamati teule na kupora ukatibu katika hali ya kutatanisha, na ambaye ikadhihirika kuwa alikuwa sahiba yake Mwalimu Nyerere mwenye BAKWATA yake iliyotaka kuuliwa au kudhoofishwa. Utata huu ulizidi kudhihiri pale tasjila ya Baraza Kuu ilipoletwa nyumbani kwa aliyekuwa mwenyekiti wa kamati Mzee Salum Hamis na waziri wa mambo ya ndani mwenyewe Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Halikuwa jambo la kawaida. Baadhi ya Waislamu wenye kuona mbali walitilia mashaka tasjila ile na wakathubutu kusema Baraza Kuu lilikufa siku ile lilipopata tasjila yake. Ukweli huu ulidhihiri katika mkutano mkuu wa kwanza wa Baraza Kuu pale walipozuiliwa kuhudhuria mkutano huo wajumbe halali miongoni mwa waasisi wa Baraza Kuu walioitisha ule mkutano wa tarehe 15 Septemba 1991. Matokeo yake ule ukawa ndio ni mkutano mkuu wa kwanza na wa mwisho wa Baraza Kuu kwa mujibu wa katiba yake. Waislamu walifarijika sana kwa kusajiliwa Baraza Kuu. Walitegemea kuwa lingewaunganisha Waislamu na kujenga nguvu ya pamoja itakayosimamia Uislamu katika jamii. Kinyume na matumaini yao, katika siku za mwanzoni tu Baraza Kuu lilibakia kushindana na BAKWATA katika kuendesha mabaraza ya Idi na Maulidi. Baadaye likabakia na kutoa vyeti vya ndoa na kusuluhisha migogoro baina ya wanandoa.
Hivyo mpaka hivi sasa Waislamu hawajawa na umoja wala uongozi unaoheshimika, yani Central Authority, bali wamebakia kuwa na jumuiya na taasisi nyingi zisizoelewana katika mipango na utekelezaji wake. Wakati mwingine inafikia hatua ya jumuiya na taasisi hizi kuhasimiana, kushutumiana na kupigana vita. Tatizo hilo la Waislamu kukosa uongozi wa pamoja linaambatana na matatizo mengine yafuatayo. Kwanza, hakuna mipango ya kazi kulingana na mahitaji ya umma, hakuna utaratibu wa kuwafunza na kuwalea watu kuelekea kwenye kusimamisha Uislamu, na tatu, kusema na kulalamika kumekuwa kwingi kuliko kupanga na kutenda. Pia kutokana na kukosekana kwa mafunzo ya uongozi wa pamoja, Waislamu wamekuwa wakifanya mambo kwa jazba. Hali imekuwa ikiwasababishia Waislamu madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kadhia ya mabucha ya nguruwe mwaka 1993 na mauaji ya Mwembe Chai mwaka 1998. Hadi kipindi kijacho tutakapoweza kuangalia pia yaliyojiri baada ya kuwa na mabaraza mawili, BAKWATA na Baraza Kuu, tutaangalia zaidi na vile vile hizi kadhia ambazo nimetaja. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.